GB, boli linatembea kwa sasa hivi chini ya Juma Mgunda, boli linatembea, vijana wanawaka. Kwa upande wako nadhani Benchika alikuwa na feli wapi? Kuanzia hapo.
Benchika kilichokuwa kinamfelisha ni matumizi ya wachezaji. Sawa, matumizi ya wachezaji wadogo wadogo. Umeelewa? Matumizi ya wachezaji hao wadogo wadogo kina Karabaka, kina Ladack Chasambi, umeona wote jana wamefanya nini? Wamecheza. Umeelewa? Kuna yule Barua umemwona afanya nini? Anatumika. Na hii kutokana na nini? Kutokana na kutokuwepo kwa baadhi ya nini wachezaji, lakini Juma Mgunda hii ni nature yake. Yaani Juma Mgunda huwa habagui mchezaji, yeye anachoangalia mchezaji anampa nini kwenye viwanja vya mazoezi ndio anafanya nini? Anamtumia. Kwa hiyo mimi sina shaka na Juma Mgunda sawa kwenye kulitembeza boli, kwa sababu Juma Mgunda historical background yake inaonyesha ni developer coach. Yaani ni coach ambaye not utilizer, ni developer. Huyu ni mwalimu ambaye ni muendelezaji wa nini? Wa vipaji. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha Juma Mgunda ameshatengeneza wachezaji wengi. Unapowazungumzia kina nani? Kina Mwamnyeto, unapozungumzia yule mtoto aliyekuwepo Azam, umeelewa, Sopu, unapomzungumzia Ibrahim Ame, unapomzungumzia tena Mtenje Alban, unapomzungumzia Lianga, wote ni wachezaji waliotengenezwa waliotoka kwenye mikono ya nini? Mikono ya Juma Mgunda. Even Dani Lianga, wote wametoka kwenye mikono ya nini? Ya Juma Mgunda. Kwa hiyo Juma Mgunda ametengeneza wachezaji wengi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya matumizi ya nini? Matumizi ya wachezaji wadogo wadogo, kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia wachezaji na kuwatengeneza. Sawa, tofauti na Benchika. Benchika ni utilizer coach, ni kocha ambaye anahitaji kutumia wachezaji ambao tayari washafanya nini? Wameshatengenezwa. Umeelewa? Yaani unapomchukua kocha kama Benchika ni sasa umemchukua Pep Guardiola. Pep Guardiola yeye anahitaji wachezaji, akija kwenye timu yako anakuuliza bwana, fedha ipo? Sasa anahitaji fulani fulani, anahitaji kiasi fulani cha usajili, cha hela usajili. Kwa hiyo anaenda kufanya usajili wa wachezaji ambao tayari yeye akija anaingiza mifumo. Lakini kocha kama Klopp ndo makocha design ya kina Juma Mgunda au Robertinho. Sawa, tumemwona alivyomtengeneza Kibu Denis. Kwa hiyo ni makocha ambao wanatengeneza wachezaji wanawatoa katika low stage kwenda katika nini? Higher stage. Kwa sababu wachezaji katika registration watakuwa uzingatie vitu vitatu. Kuna wachezaji ambao tayari wako kwenye higher peak. Hawa mara nyingi wakitoka pale hawaendi tena juu. Huwa mara nyingi wakitoka pale huwa grafu yao inafanya nini? Inashuka. Kwa mchezaji kama huyu ukishamsajili, unatumia pesa nyingi sana. Wewe ukija unawatumia, yani ni short plan unamtumia, alafu and then unamwangalia. Ukiona anashuka tu kidogo na wewe unafanya nini? Unamuuza. Alafu kuna wachezaji hao wako moderate. Wako kati kwa kati hao. Umeelewa? Moderate potential hao. Kwa hiyo wale higher potential ni wale wachezaji ambao wako katika higher max. Umeelewa? Alafu moderate potential ni ile potential ya kati kwa kati. Hawa huwa mara nyingi wakitoka hapa huwa wanaelekea nini? Wanahitaji waendelezwe, wanaelekea nini? Grafu yao huwa mara nyingi inapanda juu kuja kuitafuta nini? Kuja kuitafuta maximum peak. Si umeelewa? Alafu kuna wale wachezaji wa chini kabisa, hawa ndio wanakuwa wanatokea B huku wanapandishwa mdogo mdogo. Kwa hiyo wachezaji wako design hiyo. Kwa hiyo unapofanya usajili, sawa, lazima uzingatie hivyo vitu vitatu. Uangalie higher potential, moderate potential na potential au low nini? Low potential ya chini. Kwa hiyo unatakiwa kufanya usajili uzingatie hayo mambo. Na ndio maana nowadays unaweza kuangalia timu kama Yanga, unamkuta kuna mchezaji anaachwa afu uamini. Kwa mfano yani Kibangala alivyoachwa, Juma Shabani alivyoachwa, na Romalisa umeona the way atakavyoondoka. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji ambao wewe unaona kama bado wanaweza kusaidia, lakini hamna. Mtu anayefanya sajili wa Yanga ina maana ana jicho la tatu, anaona kabisa huyu hapa alipofikia huyu aongezeke, huyu sasa hivi ashaanza kudrop. Kwa hiyo huyu huko tunakuelekea anaweza akafanya nini? Akashuka ghafla katikati ya msimu akatusumbua. Kwa hiyo anachukua wachezaji ambao wanakuwa wako katika nini? Katika moderate potential ili waweze kupanda, au kama higher peak basi atatumika kwa short time and then unamuuza, unatafuta nini? Wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa Juma Mgunda mimi sina shaka ni mwalimu sahihi, na ndio maana siku zote mimi nazungumza Mgunda alivyokabidhiwa timu tangu kipindi kile niliomba viongozi wa Simba muamini Mgunda kwa sababu historia ya Simba inaonyesha walimu wa ndani sisi wa hapa hapa kwetu East Africa yetu ndio anaisaidia nini Simba. Ukizungumzia James Siange 2003 anamtoa Zamalek, kocha ni James Siange, Simba inaingia makundi. Ukija mwaka 93 tunacheza klabu bingwa finali na ni mashindano ya shirikisho tunacheza finali, kocha alikuwa Abdalla King Kibadeni. Ukija mwaka 74 tunacheza nusu finali ya klabu bingwa ambayo inatusumbua mpaka sasa hivi msimu wa 6 huo. Sawa, kocha alikuwa nini? Mwalimu ambaye alikuwa anafundisha timu ya Tumbaku, ni mtu wa Kigoma huko. Umeelewa bwana? Kwa moja kwa moja unaona Hatuna nyota sana na makocha nini wa ndani, kwa sababu hawa makocha wa nje. Hawa makocha wa nje wanahitaji uwe straight. Sasa sisi viongozi wetu hawawezi kwenda straight. Watahitaji mchezaji fulani, mchezaji fulani, wewe gharama una. Uwekezaji wako bado uko chini. Sisi uwekezaji wetu wa ujanja ujanja, na ndio maana hata huyu Robertinho huyu nani Benchika ametusumbua. Kwa sababu gani? Ni mwalimu ametoka kwenye timu au kwenye nchi ambayo timu alizoea kufundisha zote ziko straight. Akimtaji mtu anapewa, akihitaji hichi anapewa, akihitaji pre-season fund anapewa. Umeelewa? Wachezaji wanaowatumia ni wachezaji ambao wametoka kwenye maakademi, wameshindwa, wamecheza, wamefundishwa kwenye maakademi Ufaransa, sijui Spain, sijui wapi. Ndio wachezaji wengi waliokuwa wanafanya wanatumia. Lakini sisi hapa kwetu, umeelewa bwana? Ni wachezaji ambao yani from the street to the nini? To the big club. Sasa hii inakuwa na matatizo. Wachezaji wa Kiafrika wengi unakuta wanashindwa, sawa, wanashindwa kufanya nini? Kutupa kile kitu kilichokuwa sahihi, kutokuwa wakiwa na walimu kama hawa. Wanapenda walimu wao wawe walimu wa kuwabembeleza, kwa sababu mchezaji anayekulia kwenye academies huwa mara nyingi, kwenye academics huwa mara nyingi sio not only talent of football but also even ethics za mpira zote anakuwa anafanya nini? Anazitambua, anajua alale saa ngapi, ale saa ngapi, apumzike saa ngapi. Yaani anajimanage yeye kama yeye. Si umeelewa? Anajua kucontrol kichwa chake. Lakini wachezaji wetu hao wengine talent inawezekana yuko vizuri, lakini kuna vitu vya kimpira anafanya nini? Anavikosa. Unaona leo unamhitaji akupe kitu, yeye tayari ana migomo yake kichwani. Commitment anakuwa haitoi kwa sababu gani? Yaani kitu kidogo tu tayari ushamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo ndio unakuta wachezaji kama hawa. Lakini Robertinho pamoja yeye ni mwalimu wa nje, lakini kashafundisha sana nchi za Afrika, East Africa kafundisha sana. Kwa hiyo anawajua wachezaji wa Kiafrika. Kwa moja kwa moja ndio unakuta anafanya nini? Unakuta tuliendana naye. Kwa nini? Anawajua wachezaji wa Kiafrika wanahitaji nini, niishi nao vipi. Lakini Benchika hilo atambue. Benchika anachoangalia ni mchezaji ambaye anataka watumie wachezaji ambao wana ethics zote za nini? Za mpira. Na ndio maana unakuta Benchika katusumbua, lakini Robertinho tulienda naye sawa, isipokuwa dabi ndio lokuja ulomuondoa nani? Mr. Robertinho. Kwa Mgunda mimi nadhani ni mwalimu sahihi, ila angalizo kwa viongozi wetu, wampe mkataba kama wanavyowapa walimu wengine, kama ni miaka miwili miaka miwili, na wamlipe stahiki zake zote. Kama mshahara wa kigeni tulikuwa tunawalipa milioni 80, basi Mgunda apewe at least hata 45, 50, 60. Umeelewa? Sio tena 10, sio 15, unakuwa morali yake inakuwa nafanya nini? Inashuka, hata hadhi yake inafanya nini? Kwa sababu mimi ninachofahamu hii ngozi nyeusi inafanya kazi. Sawa, inafanya kazi yani kutokana na nini? Kutokana na kipato ndio morali ya mwalimu inafanya nini? Inapanda, atakufanyia kazi yako vizuri, tumpe mshahara mzuri, vile vile mahitaji yake yote, kama ni nyumba tumpe nyumba nzuri, kama hoteli apangiwe hotelini, sawa, msambaa watu akakae nini hotelini, kama ni gari apewe gari zuri na yeye kama wanavyopewa nini walimu wengine. Kwa mimi naona kabisa Mgunda anaweza kufanyia nini, kutufanyia kazi yetu vizuri.
Unadhani Mgunda angeweza kuwafikisha nusu finali kama asingeachwa?
Angeweza kutufikisha. Umeelewa? Angeweza kutufikisha. Kwa mfano kama kaweza kucheza mechi 4 zote amepata matokeo, yani point 12 goli 8, ameruhusu goli 1. Umeelewa? Na timu alizocheza nazo sio ndogo. Unapozungumzia leo Bata Bullets, Bata Bullets ni unbeaten kwa ubingwa mara 5 sasa hivi. Na unbeaten. Umeelewa? Unapozungumzia Diagospel, Diagospel ndo anayemsumbua nini Atletico di Rwanda. Yaani yule Atletico di Rwanda tuliocheza naye robo, tulioingia naye robo finali. Yule mpinzani wake kama unavyoona nini? Umeelewa eh? Unavyomuona nani? Simba na Yanga hapa. Yule naye ndio mpinzani mkubwa anaotengeneza dabi ya Angola na Atletico di Rwanda, na anamfunga, anamsumbua. Kwa hiyo kama ameweza kushinda ugenini kule, akaja hapa akafanya nini? Umeelewa? Yaani Simba, umesikia ndugu mwandishi? Simba kwanza inabebwa na historia yake yenyewe. Historia ya Simba kufanya vizuri kimataifa hatujabahatisha. Si hatufoji hata tuwe na kikosi cha aina gani. Uongozi tu ukitulia. Yaani ile slogan ya nguvu moja ikapatikana. Simba kikosi cha aina yoyote, mwalimu aina yoyote inafanya vizuri. Kwa sababu nature ya mashindano ya kimataifa kama unavyoona Real Madrid akiingia kwenye UEFA, ukilia ule mlio tu biashara imeisha. Mchezaji hata mdogo umchukue umpeleke Real Madrid pale umvalishe jezi. Kwa mfano Vinicius Junior aliwafunga Liverpool kwenye finali ile. Ni mchezaji mdogo ametoka klabu ndogo tu, lakini alipovaa jezi ya Real Madrid tu akionyeshwa historia za Real Madrid kwenye museum yao, tayari mchezaji mdogo anabadilika anakuwa mkubwa. Au tena mdogo anakuwa ni mkubwa. Ndio Simba ilivyo. Simba nakupa mfano, Simba wakati wanamsajili Mwinuke, anatokea Gwambina inashuka daraja, si ndio?